Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu kwa mara nyingine tena, ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, ambapo tumebakiza takriban masaa machache sana kuweza kufikia tarehe 26 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2020, ambapo tukio kubwa sana linaenda kutokea pale katika kituo cha Abuu Jadawi Islamic Dua Center, ambapo ni dua kubwa inaenda kufanyika pale ikiambatana na burudani safi ya kaswida kutoka kwake Hafidh Ngozi ambaye ni mwimbaji wa kaswida kutoka jijini Dar es Salaam. Nisiwe msemaji sana, hichi ni kipindi maalum kwa ajili tu ya kukujuza wewe mtazamaji wa AJ Online TV kitu gani ambacho kinaenda kufanyika kesho tarehe 26. Tukirejea moja kwa moja tutakuwa naye Sheikh Abuu Jadawi kwa ajili ya kupiga naye story nyingi sana, ambaye ndo mlengwa wa shughuli hii ya siku ya kesho. Mimi naitwa Farida Saif. Nilikujuza kuwa tukirejea hapa tutakuwa naye Sheikh Abuu Jadawi ambaye ndo mlengwa wa shughuli ambayo inaenda kufanyika siku ya kesho ambayo itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka huu hapa 2020. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanasemaga sawa, Waswahili wanasema kwamba mama wa shughuli akaagi chini. Sasa tumebakiza masaa machache sana kuweza kufikia siku ya kesho, namaanisha Jumapili ya tarehe 26 ya mwezi huu hapa wa 7 mwaka 2020. Tukianzia kwanza, kwa nini umeamua kufungua kituo cha Abuu Jadawi Islamic Dua Center?
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Swali zuri na majibu yake ni mepesi na ni rahisi. Kama wanavyofahamu, kituo kile kinafahamika kama Abuu Jadawi Islamic Dua Center. Ni kituo cha dua na dua inachukua nafasi kubwa katika Uislamu. Ukizingatia dua ni ibada, ukizingatia dua ni ubongo katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema ad-duau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Na we mwenyewe wafahamu na watazamaji wanafahamu namna ambavyo ubongo ulivyokuwa na umuhimu katika mwili wa mwanadamu. Leo ubongo ukipata madhara, maisha ya mwanadamu hayasongi mbele. Basi ndivyo ilivyo dua katika ibada. Kwa hiyo dua ni ubongo wa ibada. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-duau huwa al-ibada, dua ndio ibada yenyewe. Huwezi ukatofautisha dua na ibada. Na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an akasema ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi kunako ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamuhesabu asiyetaka kuomba kuwa ni miongoni mwa waja wake wenye kibri, na kibri ni vazi la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika hadithul Qudsi anasema yoyote atakayeniondoshea vazi langu hilo, basi sina jazaa ya kumlipa isipokuwa ni kumtia katika moto wa jahannam. Watu wengi wameghurika sana na dunia, utawakuta mashughuluna bidunia, wanashughulishwa na dunia, wako bize. Tukaonelea basi ni vyema kuwawekea mahala ambapo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya kufanya adhkar, kwa ajili ya kufanya auradi, kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko kukaa vijiweni tu na kuanza kusengenya na kuzungumza maneno ambayo tunasema qila wal qalu, maneno yapatashika yasiyokuwa na maana. Kwa mahala pale ni mahala rasmi kwa ajili ya kumwomba Allah, ni mahala rasmi kwa ajili ya kumtaja Allah, na watu wallahi wanafarijika wanapofika mahala pale. Wanasema isingekuwa kituo hiki cha dua hivi sasa tungekuwa wapi? Tungekuwa tunafanya nini? Kwa hiyo imekuwa ni faraja kwa Waislamu. Na hasa ukizingatia Waislamu walikuwa hawana mahala pa kwenda kuombewa, mpaka ilifikia hadi kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanakwenda kwa waganga wa kishirikina wakifanya mambo ya shirki, kwa sababu kulikuwa hakuna kitu ambacho ni mbadala. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokataza jambo, basi huwa anaweka jambo la badala yake.
Tazama alipoharamisha pombe, Allah akahalalisha vinywaji vingine vingi tu vya halali, maji ikawa ni halali, juisi ikawa ni halali. Alipokataza nyama ya nguruwe, akahalalisha nyama ya ng'ombe, akahalalisha nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya ngamia. Kwa hiyo unapolikataza jambo, basi lazima liweko jambo la mbadala. Unapowazuia watu wasiende kwa waganga wa kienyeji, umewaandalia nini? Umewapa kitu gani cha badala ili waweze kukifanya? Si kwamba wewe unazuia tu, lakini hakuna jambo ambalo umeandaa watalifanya badala ya lile ulilolizuia. Ndio maana kuna kanuni ya usulul fiqh inasema ad-dinu mabniyu ala al-masalihi, dini yetu hii ya Kiislamu imejengea katika mambo mazuri, imejengewa katika mambo yenye maslahi. Fi jalbiha wadar'i lilqabai, katika kuyavuta hayo mambo mazuri na kuondoa yaliyokuwa mabaya. Mambo mazuri ni kuwavuta watu katika dua, ni kuwavuta watu katika tiba za kisunna, tiba ambazo zinakubalika kisheria, na kuondosha zile tiba ambazo ni mbaya, tiba za kishirikina. Kanuni ikaendelea kusema fa intazahama adadul masalihi, ikiwa kutasongamana, kutakutana idadi ya mambo mazuri, hili ni zuri na hili ni zuri, basi sheria inasema yuqaddamu al-a'la min al-masalihi, litatangulizwa lenye maslahi ya juu. Kwa mambo yote ni mazuri, hili zuri na hili zuri, unatakiwa uangalie lilokuwa zuri zaidi ndio ulifanye. Wadhiduha, na kinyume chake, intazahama adadul mafasidi, kukiwa kutakutana mambo mabaya, hili ni baya na hili ni baya, yurtakabu al-adna min al-mafasidi, yurtakabu al-adna min al-mafasidi, linatakiwa lifanywe lile lenye uharibifu mdogo. Kuna baadhi ya watu husema kwa nini wanakusanywa wanawake wanatoa sauti? Unatakiwa upime kuwaacha wanawake wale wakaenda katika tiba za kishirikina na kuwakusanya ikawa wanasoma dua ambazo si za shirki. Narejea kusema kwamba ad-dinu mabniyu ala almasalihi, dini hii imejengewa kufanya yale mambo ambayo yenye maslaha katika dini. Kwa hiyo hili la kuwakusanya wanawake na wanamume sehemu moja, ikawa kumewekwa mipaka, wanamume peke yao na wanawake peke yao, wakimuomba Allah tabaraka wa taala, lina maslaha makubwa sana katika dini kuliko kuwaacha watu wakaenda katika tiba za kishirikina. Ndio maana nikaonelea basi tunapowakataza watu kufanya tiba za kishirikina, lazima tuwe tumewaandalia jambo la badali ili waweze kulifanya. Hilo ndilo linisukuma hasa kuandaa kituo hicho.
Sawa, umetupa mfafanuo vizuri kwa nini uliamua kuweka Islamic Dua Center. Sasa kwa nini umeamua kufanya uzinduzi mkubwa kama huu ambao unaenda kufanyika siku ya kesho? Ulifikiria nini yani? Kwa sababu ungeamua kuzindua Abuu Jadawi Islamic Dua Center tu ikawa tu hivyo hivyo ikaendelea, lakini ulifikiria nini kufanya siku ya tarehe 26 mwezi wa 7?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Swali zuri, kwa nini nikaamua kufanya uzinduzi, nisingeacha kituo kikaendelea tu hivi hivi? Na kwa nini nimechagua tarehe 26? Kwanza, huko mwanzo kituo hiki cha Abuu Jadawi Islamic Dua Center kilikuwa si pale tunapokwenda kuzindua. Mara ya kwanza kilikuwa Nera, mtaa wa Selemani, na ndio ilikuwa imezoeleka na watu wote walikuwa wanafahamu. Kwa hiyo hawafahamu kwamba tumehama eneo lile na tumekuja eneo jipya. Watu wengi hawafahamu. Ili waweze kufahamu, basi lazima tufanye uzinduzi wenye kishindo kwa ajili ya kuwafahamisha watu. Hiyo ndio sababu. Lakini pili, kwa nini nimeamua kuchagua tarehe 26? Kwanza ifahamike tuko katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu. Mwezi huu wa mfungo tatu ni katika miezi mitukufu iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12. Minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuitaja hiyo miezi, akasema Dhulqaada ni mwezi wa mfungo pili, wa Dhulhijja na mwezi wa mfungo tatu, wal Muharram na mwezi wa mfungo nne, wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, Na mwezi mtukufu wa Rajabu ulio kati ya Jumada na Shaaban. Hii miezi minne ni katika miezi mitukufu iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ifahamike hiyo tarehe 26 miladia tunafanya ndani ya mwezi wa Dhulhijja, na itakuwa ni siku ya 5 ya Dhulhijja. Kwa hiyo tunakuwa tumo ndani ya ule mwezi mtukufu uliotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si mwezi mtukufu tu, bali katika masiku matukufu. Yaani ni mwezi mtukufu lakini ndani ya yale masiku matukufu. Tunajua vipi kwamba masiku haya pia ni matukufu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Suratul Fajri anasema wal fajri wa layalin ashri washafi'i wal watri. Anasema wal fajri, ninaapa kuiapia alfajiri. Na wanawachuoni wa fasiri wanasema alfajiri inayoapiwa fajru yaumi Arafa au fajru yaumi Nahr, ni ile alfajiri ya siku ya Arafa au alfajiri ya ile siku ya kuchinja. Lakini Allah tabaraka wa taala hajafupizika katika kuziapia hizi siku mbili tu, bali akasema walayalin ashri, na naapa kuiapia masiku 10, masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Na ulama utafsiri wanasema wala yuqsimu Allahu illa bi'adhaimi al-umur, Mwenyezi Mungu haapi isipokuwa yale anayoyaapia ni mambo makubwa. Innal adhaima kufuha al-udhama, hakika mambo makubwa kiboko yake ni watu wakubwa. Kwa hiyo ukiona Allah tabaraka wa taala analiapia jambo, basi jua ndani ya lile jambo lililoapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna siri kubwa. Kwa hiyo Allah ameapia masiku haya 10 ya mwezi wa mfungo tatu, basi ndani yake kuna siri kubwa. Na ndio maana tukaamua uzinduzi wetu wa kituo chetu cha Abuu Jadawi Islamic Dua Center tukifanye katika mwezi wa Dhulhijja na katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu yana siri kubwa sana katika kujibiwa dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo lilonisukuma mpaka kuamua kufanya tarehe hizi. Tayyib.
Kwa wale ambao wanatokea maeneo ya Uhuru, ukifika mtaa wa Rufiji Masjid Al-Amini, ukienda mwisho wa mtaa wa Rufiji mkono wako wa kushoto kuna uzio wa mabati, hapo ndio ilipo Abuu Jadawi Islamic Dua Center. Sasa kwa kumalizia, Shekhe, neno la mwisho kwa mtu ambaye anakutazama muda huu hapa.
Tayyib, wawahi tarehe 26 hiyo siku ya Jumapili wafike mapema, sababu tutaanza program mapema. Yeyote atakayefika pale, cha kwanza kabisa anatakiwa aende mahala ambapo walipo wanyama, washike wanyama wale, kisha aombe dua. Tunaambiwa na dua hii asluhu min Jibril alayhi salam, asili yake ni kutoka kwa Jibril. Jibril alishuka kwa Mtume akamwambia, ya Muhammad, rabbuka yaqra'uka salam, e Muhammad, Mola wako anakutolea salamu. Wayaqulu laka, na anakuambia, allim ummataka hadha dua, wafundishe umati wako dua hii. Yaqra'unaha, waisome dua hii, ala ra'si thauri au ghairi, hali ya kuwa wameshika kichwa cha ng'ombe au cha mnyama mwingine. Kwa hiyo kumshika kichwa mnyama kama kondoo na kusoma dua ni kitu ambacho kimethibiti. Na dua yenyewe ni kumwambia Allah, e Mwenyezi Mungu, mfanye kondoo huyu au fanya kichinjo hiki kuwa ni fidia ya matatizo yangu yote nilionayo, na uniponye maradhi yangu yote, hakika wewe ni muweza juu ya kila jambo. Kwa yule ambaye hajapatiwa karatasi yenye manuizi dua haya, akifika asubuhi achukue karatasi hiyo, kisha aende moja kwa moja mpaka mahala ambapo pana kondoo, ashike vichwa, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli kondoo yule atakuwa ni fidia ya matatizo yake kama ilivyofanyika kwa Ibrahim na Ismail. Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukawapa fidia ya kichinjo kitukufu, ikawa ni badala ya ule mtihani waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi naamini wale kondoo watakuwa badala ya maradhi ulionayo, badala ya vifungo ambavyo unavyo wewe vimetawala kwenye mali au kwenye biashara au kwenye ndoa au kwenye ahadi. Kondoo wale wanakwenda kuwa ni fidia ya nuksi inkis ambazo zimetawala katika maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo ukifika asubuhi fanya hivyo. Ukimaliza kufanya hivyo, basi kama una sadaka yako ya shilingi 10,000, umejaliwa wasaa na Allah, umemiliki shilingi 10,000, nenda kachukue.
Dawa hii ya dharuba kwa sadaka shilingi 10,000 tu, ni dawa mujarabu sana hii. Hii ni dawa munadhamu sana hii. Ni dawa ambayo inakwenda kushughulikia biidhnillahi taala maradhi mengi yale unayoyajua na yale usiyoyajua. Kisha ukishachukua dawa yako chupa moja au mbili au tatu, tafuta mahala pako, kaa kwa ajili ya kungojea dua. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka na utukufu wa masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 yaliyotukuzwa na Allah Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu anakwenda kutujibia dua yetu inshallah.
Sawa, kama ulivyoweza kumsikiliza Sheikh Abuu Jadawi ambaye ndo mlengo wa shughuli ya siku ya kesho tarehe 26, na miongoni mwa faida kubwa ambazo utazipata siku ya kesho ni hii ya hapa. Nazungumzia dharuba ambayo ni dawa itakuwa inapatikana siku hiyo ya tarehe 26, na maanisha siku ya kesho ambayo itakuwa ni Jumapili. Ukifika pale kama alivyosema Sheikh, hakikisha unapata chupa zako 1, 2, 3 kwa wewe ambaye una uwezo ya, alafu kakaa pembeni kusubiria dua ikianza. 0763 70 95 05 ni kwa ajili ya wewe ambaye haujaungwa magrupu yote ya Abuu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Wasiliana na Sheikh Abuu Jadawi kupitia nambari hii hapo, alafu atakuunga kwenye magrupu yote, ikawa rahisi wewe kuweza kutuma ndoto zako pale tu utakapokuwa umeota, na sisi tutakuja hapa AJ Online TV kwa ajili ya kutafsiri ndoto zako. Jina langu mimi ni Farida Saif, tukutane kesho kwenye shughuli nzima ambayo inaenda kufanyika pale kwenye kituo cha Abuu Jadawi Islamic Dua Center.